Mtazamaji, tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangazia habari za kitaifa. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, Abel Mwesa amempa siku 14 mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Evarist Ndikilo kumwomba radhi kupitia vyombo vya habari kwa madai ya kumdhalilisha kuwa alimng'ata sikio mkazi wa jijini Mwanza Lazaro Nobert. Abel Mwesa amesema endapo mkuu wa mkoa hatafanya hivyo basi atamfungulia mashitaka ya udhalilishaji. Tupate taarifa kamili.
Tarehe 14 mwezi Mei 2012, kijana huyu Lazaro Nobert alifika katika ofisi za mkuu wa mkoa jijini Mwanza kutoa taarifa za kung'atwa sikio na kiongozi wa Chadema, akilaumu jeshi la polisi kwa kushindwa kumtia nguvuni aliyemtendea kitendo hicho. Kutokana na madai hayo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Evarist Ndikilo alitoa agizo kwa polisi kumkamata mtuhumiwa wa tukio hilo. Polisi walimtia nguvuni Abel Mwesa, katibu wa Chadema wilaya Ilemela, ambaye aliwekwa rumande kwa siku 2 akihojiwa juu ya tuhuma hizi.
Mkoa amekurupuka, kapewa taarifa za uongo na yeye akazichukulia hatua na kuagiza polisi wanikamate, wanidhalilishe baada ya kusikia kwamba mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kupitia Chadema. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba polisi wamefanya kazi yao na wanasheria wamefanya kazi yao, hatimaye nimepata dhamana, lakini bado swala linaendelea, lakini ukweli umejulikana. Na kwa kuwa ukweli umejulikana sasa, nampa mkuu wa mkoa siku 14 anitake radhi kwenye vyombo vya habari kama alivyozungumza yeye kwamba mimi mwenyekiti wa mtaa nimeuma mtu sikio na kunidhalilisha na kusababisha nimewekwa katika sehemu za ajabu.
Naye Lazaro Nobert anadai kuwa yeye alifanya kitendo hiki na katibu wa Chadema wilayani Ilemela mkoani Mwanza Abel Mwesa. Hata hivyo, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Simon Magerepa amelaani vikali tukio hilo.
Kwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2012, ilikuwa saa 5 ya usiku. Mwenyekiti Abel alikuja na mwanamke. Alipofika pale akaniambiaje, dogo nipatie chumba. Nikamwambia mimi sihusiki kwenye upande wa nani, kwenye upande wa gesi, mimi nahusika kwenye upande wa duka. Mara akasema, dogo mbona siku hizi mnadharau? Ndipo akapiga simu, akawa alipowapigia akapiga simu. Mara wakaja makamanda wake. Walipofika pale wakaanza kunipiga, wakanipiga, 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 wakanipiga. Nilipotaka kukimbia mara makamanda wakanikamata. Waliponikamata ndio mwenyekiti akafika akaning'ata sikio.
Hata hivyo, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Simon Magerepa amelaani vikali tukio hilo.
Huo ni unyama, ni ukatili wa hali ya juu. Sisi Chama cha Mapinduzi tumepokea kwa masikitiko makubwa na kuanza kupata hofu kwamba baadhi ya vyama vya siasa sasa nia yake si njema. Kama kijana nguvu kazi kama hii unakwenda kwa kosa la aina yoyote lile kama alikuwa amefanya, lakini huwezi ukachukua hatua la kumpa kilema cha kudumu cha namna hii.
Juhudi zetu za kupata jeshi la polisi kuthibitisha kuwa katibu huyu hakukutwa na makosa hazikufua dafu, kwani simu za wahusika hazikupatikana na walikuwa katika majukumu yao ya nje. Star TV pia ilijaribu kumtafuta mkuu wa mkoa wa Mwanza kujibu juu ya tuhuma hizi, pia hakupatikana katika simu.